Hali haijakaa vizuri.
Na wanaonisikiliza niweze kupata mchango wa salio lolote.
Nataka msaada tu, asaidiwe, kama kuna senti atumiwe, chochote kilichokuwepo asaidiwe.
Wa Global TV tumekuja Mbagala Nzasa, kata ya Kilungule, ambapo kuna ndugu yetu kwa namna moja au nyingine anapitia maumivu takriban siku 150, mguu wake unatoka nyama. Tukaona tuje tumtembelee kwa mara ya pili tuone hali yake inaendaje. Habari yako?
Nashukuru Mungu.
Kwanza pole kwa matatizo.
Asante.
Labda uwakumbushe watazamaji wa Global TV jina lako ni nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Jackson Andrea. Hapa nakaa maeneo ya Nzasa, kata ya Kilungule.
Watu wengi wana maswali mengi sana kwa sababu ya huu ugonjwa ambao unakusumbua, na inasemekana ni siku 150 ambazo zina maumivu ndani yako. Labda waitaka kufahamu moja kwa moja chanzo kabisa cha tatizo lako lilikuwa ni nini?
Huu mguu ulianza kuvimba wenyewe kipindi hicho nilikuwa shamba kwenye shughuli zangu za kilimo kwenye wilaya ya Mkuranga. Ulipoanza kuvimba huu mguu ikabidi nirudi hapa nyumbani kwangu Dar es Salaam ili nifanye matibabu. Lakini mguu ulizidi kujaa, nilipoenda kwenye hospitali wakapima wakasema ugonjwa hauonekani. Ndio kazidi kujaa. Nilipojaribu wakaniambia bana, hapa inatakiwa ukafanywe labda operation. Nilipoanza gharama za operation, nilipoenda hospitali wakaniambia natakiwa niwe na kama shilingi 800,000. Kwa kuwa pesa nilikuwa sina, ikabidi nirudi nyumbani. Lakini mguu uliendelea kujaa, baadaye ukapasuka, ukaanza kutoka usaha na mpaka sasa hivi unaendelea kutoka kidonda, kishakuwa kidonda sasa. Usaha ushakata, inatoka kidonda kila siku, nyama zinazidi kuteketea.
Inaonekana mguu wako baadhi ya vipande vya nyama vinatoka. Labda kama ulikutana na madaktari, wanasema ni kwa sababu gani nyama zinatoka kwenye mguu wako?
Madaktari walionipima mwanzo waliniambia ugonjwa uonekane, ila waliniambia inatakiwa ufanye utaratibu upate vipimo vingine zaidi ili uweze kujua kinachokula mguu ni nini. Lakini kwa kuwa sikuweza kupata hiyo 800,000 ilikuwa inatakiwa, mpaka sasa hivi kinachokula mguu sikijui.
Na vipi hali yako sasa, kwa maana ya kwamba maumivu na jinsi ambavyo mguu unavyouona, kuna uafadhali au mguu bado unaendelea kukusumbua?
Afadhali kwa ufupi hamna, kwa sababu usiku silali, mchana silali, yani hali ni mbaya zaidi tu, nazidi kuumia tu. Hamna jinsi, ila nilikuwa naomba nipate msaada.
Na hapa nyumbani unaishi na nani?
Hapa nyumbani naishi na mke wangu na watoto wangu wawili pamoja na mama wangu.
Na unawezaje sasa kuweza kuendesha familia? Na wewe umesema upo kitandani, usiku ulali, mchana ulali, kwa maana unasikilizia maumivu uko unajiuguza hapa nyumbani.
Kwa kweli maisha ni magumu kwa ufupi. Baadhi ya jirani wakitoa unga, siku nyingine natoka mboga, maharage, siku zinakwenda, ila bado hali inazidi kuwa ngumu kwa sababu mpaka watoto sasa hivi wengine siku nyingine hawaendi shule kwa kukosa nauli na matumizi ya shuleni. Kwa kweli hali inazidi kuwa mbaya kwa ufupi. Hapa nilipo nyumba nimepanga na kodi zinazidi kuongezeka. Au ni mwezi wa 5 toka nilale kitandani, mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaelewa yani itakuwaje mbeleni hapo.
Kwa ni miezi 6 sasa hata kodi ya nyumba hujalipa.
Sijalipa hata shilingi moja mpaka sasa hivi ni mwezi wa 6.
Na mwenye nyumba anasemaje sasa?
Mwenye nyumba amejitahidi kuzidi kunivumilia kuangalia nitaendeleaje. Lakini hata anahitaji kodi yake anahitaji, lakini sasa hamna jinsi, inabidi kuangalia hali halisi nilipo hapa kitandani, sinyanyuki. Hapa ni kugeuka tu, nageukia huku nageukia huku, basi nasubiria labda nikipata nafuu taweza kulipa, Mungu akijalia.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyomsikia mgonjwa akilalamika maumivu makali, lakini pia gharama za hapa nyumbani anapoishi. Mwezi wa 5 sasa hajalipa kodi, na ana watoto wawili na ana mke na anakaa hapa na mama mkwe wake. Maisha ni magumu. Na kuna kipindi ulinipigia simu ukaniambia kwamba ulipata msaada wa kwanza ukapelekwa hospitali, nayo ilikuwaje?
Kuna mtu alinipeleka hospitali ya Lugalo kwenda kuangalia tatizo ni nini. Alipofika kule vipimo vilikuwa vinatakiwa vikupatikana, ila waliponicheki baadhi wakanipa dawa kwa ajili ya kuweza kuzuia bakteria zisiweze kuingia kwenye kidonda hiki. Zaidi ya huduma, zaidi ya hapo hamna, zaidi ya hapo.
Madaktari walisemaje baada ya kukuona? Kwa maana maumivu hayo unayoyapata, lakini pia muonekano wa kidonda chenyewe kionekana kimechimbika na nyama zinaendelea kulika.
Madaktari wananiambia hapa natakiwa nipate matibabu zaidi kwa sababu vipimo ndivyotakiwa. Aliniambia kama una uwezekano uende Muhimbili au Mloganzila, unaweza kupata matibabu zaidi kwa ajili ya mguu wako, kwa sababu vipimo hapa unavyotakiwa hakuna.
Vipi kuhusiana na ndugu zako? Yaani kwa maana labda kama una kaka, una mama, una baba, wajomba, nao wanasemaje kuhusiana na ugonjwa huu ambao unakusumbua na umekuweka chini na wewe ni baba wa familia?
Mimi na dada yangu pekee, tuko wawili, mimi na dada yangu ambayo yuko kijijini Bukoba. Kwa hiyo mpaka hapo kajitahidi tu kwa ananitumia hela ya kula na nini, lakini kulingana na mazingira kijijini yalivyokuwa magumu mpaka sasa hivi kashachemka. Uwezekano tena kwenda kutuma hela hamna, kwa sababu hali ngumu, mvua zilinyesha kule, mazao yote yameharibika, nyumba zinadondoka. Kwa hiyo hakuwa na tena msaada mwingine zaidi.
Na vipi mke wako anafanya shughuli gani?
Mke wangu mwanzoni tulikuwa tuna kistoo cha mkaa, lakini mpaka sasa hivi kulingana nilipolala kitandani hela zinatumika, matokeo yake na kistoo kimefungwa kwa sababu tayari mtaji umeisha. Tushaula wote. Kwa hiyo hana kazi yoyote tena nyumbani, sasa hivi yuko nyumbani tu.
Kwa jinsi ambavyo wewe unakaa nyumbani na kufikiria, lakini pia ukiwa unapata maumivu makali kama ambavyo unasema, na jinsi ambavyo sisi tunaona, tunajua kabisa kwamba unapitia kwenye wakati mgumu. Unadhani nini kifanyike ili wewe uweze kupata matibabu?
Mimi nilikuwa naomba msaada kwa Watanzania wanaonisikiliza niweze kupata mchango wa salio lolote, nikipata pesa Mungu anisaidie niweze kwenda hospitali kuweza kupata vipimo, nipate matibabu, nipate na msaada kulingana na familia yangu nilionayo mpaka sasa hivi ishakuwa mzigo, ishakuwa nzito, hali ishakuwa ngumu. Wanaonisikiliza nilikuwa naomba msaada kwa viongozi kama waziri wa afya Dr. Ummy Mwalimu, kama ananisikia aweze kunisaidia niweze kupata matibabu ili niweze kuwa imara, niweze kuhudumia na mimi familia yangu.
Mtazamaji wa Global TV amezidi kuomba msaada, lakini pia amegusa Wizara ya Afya kwa maana ya kumtaja kabisa Waziri Ummy, kama kuna msaada wowote juu yake aweze kusaidiwa ili aimarike na kuanza kusimama tena kama baba, kwa maana ya kuipambania familia yake. Hali anayopitia ni ngumu sana kwa sisi ambao tumekuja hapa live na tunamuona ni jinsi gani ambavyo anaumia, lakini pia maumivu ambayo anapitia tunahisi kabisa kwamba anahitaji msaada wa hali na mali, hususan msaada wa kiafya ili aweze kuimarika kama mwanzo. Na kama mtu anataka kukusaidia, anakupata kwa namba gani? Au kama anatuma pesa anatuma kwa namba gani?
Mimi natumia Airtel 0693 111 520.
Irudie tena.
0693 111 520.
Na jina linatokea nani?
Jina nitoka Isaka Kawambwa. Nimesajiliwa kwenye kitambulisho cha shemeji yangu.
Mtazamaji, kama una chochote kile ambacho unaweza kumsaidia ndugu yetu ambaye yuko kitandani kwa sasa akiuguza jeraha kubwa ambalo analo kwenye mwili wake, kidonda kikubwa ambacho kinatoka nyama, kwa maana mapande ya nyama yanatoka na nabaki nyama nyingine, na kimezidi kuchimbika kweli kweli kwa namna moja au nyingine, lakini maumivu anayoyapata jinsi anavyosema yeye ni maumivu makali sana. Usiku halali wala mchana halali, kugeuka tu ndio anachoweza, lakini tofauti na hapo kila kitu ni msaada. Na kama unataka kwenda nje, huwa unatembea mwenyewe au kuna msaada unafuata?
Bwana, mimi nje siendi. Kila kitu nafanya ndani humu. Siendi nje kwa sababu uwezo wa kutoka nje sina, na uwezo mtu wa kunibeba hakuna. Kwa hiyo na kila kitu nafanya ndani, kama choo ndogo, haja kubwa, vyote hapa hapa ndani.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Kila kitu anafanya ndani ya chumba chake, kutoka nje hawezi, kwa jinsi hichi kidonda kilivyo kikubwa, na utagundua kabisa anahitaji msaada wa hali na mali, hususan msaada wa kiafya ili aweze kuimarika. Na ndio maana ameweza kutaja mpaka Wizara ya Afya iweze kumshika mkono Mtanzania huyu ambaye anapitia magumu. Mguu wake ulianza kwa kuvimba, lakini sasa umechimbika na kutoka mapande ya nyama na kuacha jeraha kubwa ambayo lipo kwenye mwili wake. Ukitazama tu unaweza ukasema kwamba jamani, kabla hujafa hujaumbika. Tumsaidie kwa pamoja aweze kupata msaada na kurudisha ile furaha kama baba ambayo imepotea sasa kwenye taswira yake na familia yake. Hakuna ambaye anapambana, ni yeye ndio anatakiwaje kusimama na kupambana kwa ajili ya watoto wake wawili ambao wanasoma na mke wake ambaye anaishi naye hapa. Walikuwa na store ya mkaa kama anavyosema, na store hiyo imefilisika kwa sababu pesa ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yake.
Wa Global TV tumekuja Mbagala, labda wanaweza kukusaidia.
Mimi nilikuwa naomba Watanzania wanaonisikiliza watakaoguswa na tatizo nililonalo ili waweze kunichangia walicho nacho, chochote kitakachopatikana ili niweze kupata matibabu na niweze kumudu kuendesha maisha ya familia yangu. Ndicho cha juu ndio hicho tu, wanisaidie kwa hali na mali, mwenye chochote alicho nacho aweze kunisaidia kwa mchango wake, nipate pesa niweze kwenda hospitali, nipate matibabu ili niweze kuimarika na mimi nirudi kama zamani, niweze kuhudumia familia yangu ili maisha yaweze kwenda.
Nimekutana na mkwe wa Jackson na mkwe ndiye ambaye anamuuguza hapa nyumbani. Habari yako mama?
Habari nzuri.
Kwanza pole sana.
Shapoa.
Hali ya mgonjwa ikoje? Kwa sababu wewe ndio unasemekana unamuuguza zaidi mgonjwa hapa nyumbani.
Hali bado haijakuwa nzuri, hali ni mbaya. Mpaka dakika hapa watu tushachanganyikiwa, hata maisha yetu yashakuwa magumu. Mpaka mtoto anaenda shule mpaka tunachanganyikiwa, maana yuko kidato cha 4 anamaliza mwaka huu, mpaka mtoto shule anapata tabu. Anakwenda mbali, nauli ya shida. Umesaidiwa na watu mpaka sasa hivi mtoto anatembea na miguu, anaenda usiku, anarudi usiku, anachokula hakijui. Mpaka dakika hii bibi yangu sina kazi yote, sina somo yote, nimevurugwa mpaka maisha yangu yote nakwenda ovyo. Ninapokaa nalia, nalala nalia, naamka nalia. Nimekuwa kama mdudu fulani hivi.
Pole sana.
Cha kupoa sina.
Lakini vipi ukimuona mkwe wako hali yake ya kila siku tangu uanze kumuuguza mpaka sasa?
Wengine wa kwanza kumuuguza kwa hapo nyuma kidogo iko afadhali, lakini ndo mambo yako vile vile tu, kwa sababu inatakiwa huduma. Huduma mimi sina, na mimi ndo sina mbele wala nyuma. Ninacholia watoto napata nao tabu. Hao wanakwenda shule, mmoja yuko karibu, mmoja yuko mbali sana, anasomea Kisutu. Nauli sina kumpa mtoto. Saa nyingine kuna kumwambia msaada na makonda, jamani saidieni mtoto aende shule. Akirudi ndo anamsaidia, anamrudisha. Saa nyingine mtoto anashindwa kwenda, na mwaka huu kidato cha 4. Sasa hapo nilipo si nifanye uwezo gani? Naomba jamani munisaidie, ombe hali kwa mali, nipate msaada watoto wapate kula, na huyo anaosoma. Na mwingine yuko darasa la 4, huyu mwingine ndio kidato cha 4 mwaka anamaliza. Na mimi mwenyewe ndio nimuuguza bwana hapa, hana wazazi, hana ndugu, ndugu yenyewe ni mkwe, na mkwe yenyewe mimi niko peke. Sina la kufanya. Naomba misaada yenu munisaidie hali kwa mali, tujue huyu mtu ataishi vipi, tujue na watoto ataishi vipi. Nyumba ya kupanga nadaiwa mpaka sasa hivi kodi ya miezi ishafika miezi 6.
Pole sana.
Shapoa.
Nini unataka afanyiwe baba mkwe wako ili furaha iweze kurudi nyumbani na afya yake ikaimarika?
Nataka msaada tu asaidiwe, kama kuna senti atumiwe, chochote kilichokuwepo asaidiwe, kwanza yeye na familia yake. Familia inateseka, mke anateseka na mwenyewe anateseka hapa alipo. Mgonjwa ataka ale, mgonjwa akimeza vidonge atakakula. Vidonge anakaa na viangalia atakula nini mpaka ameze vidonge, anapokula anachanganyikiwa. Mpaka mimi ninalia hapa nilipo, nitafanyaje? Huyu mtu nitampata, nitamkosa. Hapa nilipo yangu yote nimeitungika. Kwa saa yote muda wote naweza nikamkosa hivi hivi na mwenyewe ninamuona.
Pole sana bibi.
Shapoa.
Bibi anasema yale ya moyoni kwake, yeye ndio ambaye anamuuguza mkwe wake hapa nyumbani, na anachokiomba zaidi ni mchango ili aweze Jackson kwenda kutibiwa, lakini pia watoto wake wapate nauli hata za kwenda shule na kupata mlo kama ambavyo tunapata wengine milo mitatu kwa siku. Wao imekuwa ni shida nyumbani kwao, na kama unavyomuona bibi wa watu mpaka analia. Bibi pole sana, jikaze.
Nishapoa nalia sababu na mimi mwenyewe nina ugonjwa wa kizunguzungu, nikinyanyuka nadondoka, lakini sina kufanya. Asubuhi nataka nimwangalie yeye, naomba omba kwa majirani, jamani patieni uji, napita mitaani, jamani patieni hichi, nipatieni hichi, apate kula mgonjwa, apate kula watoto. Yaani nimekwisha, hata mkiniona nyenyewe nitanishangaa. Mkinitazama katika picha tu nitajua kweli mtu kavurugwa.
Pole sana bibi.
Shapoa.
Na bibi, hapa wewe naye unakaa peke yako au yupo babu?
Mimi sina babu, sina ndo tegemeo langu, ndo nguzo yangu, ndo huyo bwana anayeumwa hapa. Kwa sababu mimi ndo mkwe wangu, sababu sina familia, familia yangu ndo mwanangu kaolewa, ndo ananihudumia mtoto wangu. Sasa yuko kitandani, wote tumekuwa tunapata shida. Na hatuna sehemu yote ya kwenda, hatuna sehemu yote ya kukimbilia. Tuko hali yetu tunazunguka tu kama bembea. Naomba mjitahidi hali kwa mali, mtusaidie tupate kutoka nasi katika jahazi hii.
Mimi jina langu naitwa Saumu Haruna.
Uko vipi na huyu mgonjwa Jackson?
Huyu ni jirani yangu.
Na tangu uanze kuja kumtazama, labda hali yake unaionaje, kwa kuwa ni jirani wa karibu na unaonekana kwamba ni mmoja kati ya jirani familia?
Hali bado. Tumejitahidi majirani kutoa michango yetu kwa hali na mali, lakini tatizo bado. Hali bado ni ngumu, kwa tulikuwa tunaomba msaada. Ikiwezekana mtusaidie.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unakuja kumtazama labda mara ya kwanza na sasa hivi, yani leo, unamzungumziaje mgonjwa?
Mgonjwa bado tatizo lipo. Bado hali haijakaa vizuri. Bado hali ni ngumu, matibabu bado hajapata yale yanayotakiwa haswa. Bado. Sasa tulikuwa tunaomba mchango wenu, msaada wenu, mtusaidie tupeleke labda hospitali, lakini kwa hospitali bado hajapelekwa. Kwa hali bado haijakaa vizuri.
Na majirani wenzenu, yani majirani wenyewe nyinyi mkikaa, labda mnazungumza nini kuhusiana na huyu Jackson?
Majirani si tulikaa ili tujue tunamsaidia vipi, lakini sasa unajua tena babangu sasa hivi hali ni ngumu. Kila mtu anaingia huku, anaingia huku. Lakini mimi nijaribu kukaa na majirani zangu hapa tuangalie jinsi tunamsaidiaje huyu binadamu mwenzetu, lakini hawajajitokeza.
Unadhani nini kifanyike ili apate msaada kwa haraka wa matibabu na akaimarika?
Yaani mimi ninachoomba yani asaidiwe, kwa sababu hili tatizo toka mwezi wa 12 nilipomwanzia mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa 5, tunaenda kwenye mwezi wa 6. Tatizo bado. Na huyu ana mke na anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ana watoto, anakaa kwenye nyumba ya kupanga, mama nyumba anadai hela yake, kwa hiyo hela ya kodi bado hajapata. Matumizi ya kwake yeye mwenyewe bado hajapata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, anapokaa hapa amepanga. Mama nyumba mwenyewe anataka kodi yake. Kwa hiyo tunafanya sisi tu bwana, tusubiri subiri kwanza, tumvumilie vumilie. Kwa tulikuwa tunaomba msaada wenu kwa hali na mali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.